Bwana Yesu asifiwe. Partners wa mijengo, namshukuru sana kwa kazi ambayo mmeendelea kufanya, na sasa tunamuinua Bwana, tunamtukuza Bwana. Hivi leo ni kwa nyumba, ni kwamba maongezi ni katika ukamilisho vile tulikuwa tukisema. Tumeendelea kukamilisha fedha za lentil na fedha za mabati na vyuma, na hivi tunajitayarisha tukaweze kuleta mabati yetu na tukaweze kuendelea na mjengo. Na vile mmekuwa waaminifu na mkaendelea kusimama nasi katika kazi hii, hakika ninamwambia asanteni sana. Tukisoma kwa Wafilipi 4:4, neno la Mungu linasema tushukuru na tena tuendelee kushukuru na tuendelee kuomba. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mtu ambaye amejitolea kutoa fedha zake ili tukaweze kuendelea na ujenzi. Asante hata kwa wale ambao waliweka pledges ambao wameendelea kutoa. Hivyo ni kwamba tuko na shukurani nyingi mahali mmefikisha hii kazi, na matayarisho yetu ni kwamba tunataka mwezi wa 10 fundi akaingie on the ground, na hiyo ni kwamba hivyo fundi hawezi kuingia bila fedha. Tujitayarishe tena tukaweze kukusanya kwa pamoja. Tuma shilingi 100, tuma shilingi 5,000, tuma 10,000, vile Mungu atakuwezea hata 20,000 hata zaidi, kwa ajili ujenzi unaendelea. Na unajua sasa tukiweka hii lintel inahitaji wiring, na baada ya wiring ndio baada tukitoka mabati sasa tunaingia kwa wiring, alafu ndio tuingie kwa rangi. Unaona bado kazi ni nyingi. Sasa kwa hivyo tuendelee vile tulikuwa tunaendelea. Naona tumesita sita kidogo, lakini tuende kwa Bwana kwa kufanya kazi pamoja, na tukimshukuru Mungu, tukimwambia Mungu asante kwa umbali ambao umetufikisha. Asante Mungu kwa umbali ambao umetufikisha, na vile ulikuwa umeahidi ya kwamba wakati tutakapotoa kwa ajili ya ujenzi huu, wewe utajitukuza kwa kazi zetu. Mimi mwenyewe nimekuwa mshuhuda. Bwana amejitukuza kwa mambo mengi sana. Bwana ametuma watumishi kutoka Nairobi, kama mimi sijawaita kwa kanisa hapa, kwa ajili ya utoaji ambao na msingi ambao tumeendelea kuweka kwa kanisa hili. Bwana ametuma mtumishi kutoka Tanzania, tukawa na ushirika na yeye. Bwana akatuma watumishi wa hapa Werugha, tukafanya kazi na wao. Na hivyo ndio nakwambia ya kwamba your life will never be the same. Maisha yako hayatakuwa vile yalivyo. Hebu tuendelee mahali Bwana amekufikisha, ukajitayarisha utakapotoa tena. Sasa Bwana anakupeleka kiwango kingine, na kiwango kile anakupeleka ni kiwango cha ufanisi. Mambo yaliyofungika Bwana ameyafungua. Nimeona Bwana akifungua mambo mapya, na hivi ni kwamba Disemba tutakuwa na mkutano mkubwa, mkutano wa uimbaji. Tutakuwa na worship ambayo itakuwa kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 20. Mchana ni kusifu, usiku ni kusifu, mchana ni kusifu, usiku ni kusifu, mchana ni kusifu, usiku ni kusifu. Hizo siku tatu, na tutapata shirika kubwa kutoka Tanzania watakuwa na sisi, na ni kwamba hizo ni baraka ambazo tumezipata kupitia kwa utoaji wa ujenzi, na kukaribisha hata na uwe sehemu ya baraka, na kukaribisha hata kwa hiyo worship ambayo itakuwa 72 hours tukimwabudu Bwana na tukimuinua, na mambo yaliyozuiliwa hakika yataendelea kufunguka, na Embakasi haitakuwa ya kawaida, Werugha, Taita Taveta haitakuwa ya kawaida. Ni kwamba Bwana anaendelea kujifunua katika kiwango na tunaenda viwango vingine, na kukaribisha hata na wewe usibaki nyuma, tukaweze kwenda pamoja katika kiwango ambacho Mungu wetu anataka kutupeleka. Mambo yaliyozuiliwa, elimu iliyozuiliwa Bwana ameifungua. Vifo vya mapema vimeendelea kuondoka kwa vijana wetu, na ni kwamba ahadi za Mungu ni kwa mzee wakaweze kuzikwa na watoto wao. Hiyo roho, haya mabadiliko ambayo yalifanywa na shetani, hivi Bwana ameendelea kutoa hiyo roho ya mauti kwa watoto wetu, na Bwana tutaona wakikua, tutaona wakioa, Tutaona wakiolewa, tutaona wakipata kazi. Na kukaribisha, na kukaribisha wewe unayenisikiliza, na kukaribisha kwa jina la Yesu, tukaweze kujenga tena pamoja, tukaweze kukamilisha pamoja. Na wewe mahali unasikia kuna upungufu, Bwana akukamilishie katika jina la Yesu. Karibisha marafiki wako, karibisha marafiki wako kwa mambo yanayotendeka hapa mlimani. Karibisha, karibisha wanaokujua, waambie kile Bwana anatenda. Kuna mtu alikuwa anatoroka kazi juzi, lakini tukaomba na yeye akarudi kazini. Alikuwa na mpango wawili, alikuwa na mpango wa kando wawili. Hao wote walipata knockout, maanake washawachwa, akarudi kwa mke wake na akarudi kazini. Si huyo ni Mungu? Sasa wewe nakukaribisha, pengine uko na jambo linakusumbua, uko na jambo ambalo linakusumbua, uko na ugonjwa ambao unakuhangaisha, wewe jenga tu na utaona matokeo. Mungu atubariki sana mpaka wakati mwingine. We bless the Lord in Jesus name. Hallelujah.